Bana, wanakuambia hapo jana ilikuwa ni kama vile Yanga Day. Unajua ni kwa nini nazungumza hivyo? Achana na kile ambacho kilifanywa kule na Mudathir Yahya, bao lake ambalo liliweza kuwapa ushindi timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Yapo mengine ambayo yameendelea huko nje kwa wachezaji wa Young Africans ambao wamekwenda kuyatumikia mataifa yao, nao pia waliweza kufanya vizuri. Hii ni Wolves Sports Media, nianze kwa kukusalimu habari za wakati huu na habari za majukumu ya kila siku. Karibu kama ndo mara ya kwanza unaingia na kunisikiliza, basi nitumie nafasi hii kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kwa taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo basi kumbuka kulike pia video hii. Hapo jana wakati tunaishangilia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, magoli ambayo yalikuwa ni comeback baada ya kufungwa goli la utangulizi na goli la ushindi kabisa likifungwa kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans Mudathir Yahya, ambaye ndiye aliweza kuipa timu ya taifa ya Tanzania ushindi huo. Sasa ukiachana na Mudathir Yahya ambaye aliweza kufanya vizuri, wapo wachezaji wengine pia wa Young Africans ambao hapo jana waliweza kufanya vizuri, ndio maana nikakwambia jana ilikuwa ni kama vile Yanga Day. Nianze na nani? Wakati hapo jana Mudathir Yahya anafanya makubwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Kennedy Musonda naye pia akiwa na timu yake ya taifa ya Zambia wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-2, akiwa ndio mchezaji ambaye aliweza kufunga goli la kwanza katika mchezo huo akifunga mnamo dakika ya 28 ya mchezo. Sasa achana na Kennedy Musonda. Hapo hapo jana tena kiungo mwingine ambaye ni Duke Abuya wa kikosi hicho cha Young Africans akiwa na timu yake ya taifa ya Kenya wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Namibia, na Duke Abuya akiingia kambani mnamo dakika ya 76 ya mchezo, na goli hilo likawafanya Kenya kuweza kuibuka na ushindi wa magoli hayo 2-1. Lakini wakati huo huo tena golikipa nambari 1 kikosi hicho cha Young Africans Djigui Diarra akiwa na timu yake ya taifa ya Mali jana akapata clean sheets baada ya timu yake ya taifa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Eswatini. Bana, hiyo ndio sababu ambayo watu wengi wanasema jana ilikuwa ni kama vile Yanga Day, kutokana na kwamba wachezaji hao, kutokana na wachezaji wa kikosi hicho kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo hapo jana. Asante kwa wakati huu bwana. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.